Price. Akaniambia, "Bro, nitafutie customer. Bro, niko in depression. Bro, naumia roho. Bro, nimezoea pesa ya Gulf. Bro, nimezoea pesa ya Gulf. Nimezoea kushika 50,000. Bro, nimerudi nyumbani. Nimerudi mjei. Bro, nimerudi mjengo. Bro, naamka bro, hivi naangalia bro, left rafiki hayuko, right rafiki hayuko. Bro, naangalia mbele yangu, no one to wake up." Kama kawaida guys, story za Gulf nini lazima tupige. Story za Gulf lazima tupige. Sasa kuna jamaa fulani alikuwa Gulf. Sikia hii story na mtii makini kidogo. Kuna jamaa alikuwa pale, alikuwa Gulf, ameenda pale Saudia, akapiga mwaka ngapi? Jamaa akaenda this country, let's just call it country X. Let's call it Saudia country Y. So this guy amekuwa country Y, akapiga miaka ngapi? Miaka 2. Akaenda akasema like, ah, hii pesa hii, kwa maana hii country X ina pesa kuliko country Y, acha nirudi nyumbani, then he come back to Gulf country. The main haja, wacha tuite Germany, acha tuite Germany ama US country M. So tuko na Y, M na X. Y ni Saudia, M ni Germany ama USA, then X ni other country, right?
Another
So huyu jamaa alipiga pale hivyo Y miaka 2, akasema, ai, miaka 2 nimerudi nyumbani, acha nibuy shamba, nifanye nini? Nibuy shamba ikuwe kama security in case of anything, ama ndio nijenge. Yake kidogo security ilikuwa ni ajenge. Akasikia country X iko na nini? Iko na kazi. Jamaa alitoa pesa ngapi? 400,000. Akaenda country X. Kumbuka ametoa 400,000 kwa country X, akasahau country M. Kumbuka watu wengi wa Gulf hawapendangi kupatiwa nini idea. Wanaona kama that uko na pesa. Sawa. Hawajui mzee mtu wa Gulf hakusikiangi. Anybody wa Gulf anaona ni kama mzee au kiburi imemea. Hata hawezi kumwambia kitu yote. Unaambia, "Bro, invest." "Hapana, nataka kula pesa yangu." "Bro, buy nduthi." Ah, bro. Wakati mbaki mzee na 5K. Tunaamka, bro, hada, big man. Manze, nitafanya nini kwa 5K? Sasa ni sasa unaenda kwa ndugu za loan uko na 5K. Sasa hiyo ndio kwa ile nyumba ulikuwa unaishi, ile nyumba ya kifahari, unarudi kwa nyumba ya matope. Hii ndio uliama kwa Gulf. Sasa unakusanya tena hapo. This guy ametoka country Y, ameenda country X na 400,000. Tena shamba. Shamba iko wapi? Jamaa ametoa 400,000, ametoka country Y, akabuy shamba wapi? Ah, nipe simu nisomee watu the real thing, the real thing, the real thing. Nataka nijue. So this guy alibuy plot wapi? Ndio hii hapa hivi. Yeah, this guy alibuy plot Matu. Matu Kivindani Town. Ametoka country Y, akaruka country M. Hii pesa ametoa ni ya country M. Akaenda country X nayo. Juu amesikia huko kuna pesa. Kufika huko country Y, ambara country Y ni kubaya. Wako wamewekwa store na hakuna kazi. The guy had to come back to Kenya after 7 to 8 months. He just say one year. I'll be back to Kenya. I'm be back to Kenya. The guy alinyamaza, akanyamaza, akanyamaza.
Nani huyu?
The guy baada ya kunyamaza,
Nani huyu?
nimemstukia juzi akaniambia, "Bro, mambo vipi?" Nikamwambia, "Fiti bro." He's a very very good guy, alinisaidia. Hata niko Gulf yeye akiwa country Y, alinisaidia mimi nikiwa country fulani pia. So akanisaidia that time. So nikisema, ah, huyu ni best yangu na alinisaidia naye, acha nimsikize, right? Akaniambia, "Maze bro, how do you deal with the depression? Bro, I've been from country Y. Nikaenda bro, nikaruka country M, nikaenda country X. Nikidhani country X iko na mazuri zaidi. Nikidhani country X iko na mazuri than country M. Sahi bro, hiyo kazi iliisha, hata kazi haikuwa huko, ni pesa kwa store. Sasa nimerudi nyumbani. The only thing niko nayo ni shamba peke yake. Na iko wapi? Na hii shamba ni shamba peke yake. Na hii shamba iko wapi? Iko Shamba iko Matuu. Shamba iko Matuu, Kivandani town. 2 hours from Nairobi, from Thika town mpaka huko ni 30 to 40 minutes. Price yake akaindicate hapo price. Akaniambia, "Bro, nitafutie customer. Bro, niko in depression. Bro, naumia roho. Bro, nimezoea pesa ya Gulf. Bro, nimezoea pesa ya Gulf. Nimezoea kushika 50,000. Bro, nimerudi nyumbani. Nimerudi mjei. Bro, nimerudi mjengo. Bro, naamka bro, hivi naangalia bro, left rafiki hayuko, right rafiki hayuko. Bro, naangalia mbele yangu, no one to wake up, to wake me up. Bro, manze, mimi najiuliza sana, familia yangu imekula pesa yangu, nashukuru sana. Lakini mabesti yangu wamekula pesa yangu hapa mtaani. Sasa hata sasa wanioni. Naomba tu bro niuzie shamba. Naomba tu bro, come online. Just use your followers. Just use your people wenye wanajua. Mwanzo niuze shamba. Niuze shamba kama ni hasara, nirudi Gulf. Watu wanaumia. Kwa sababu vacation wanaamua wanaumia. Ukienda vacation, take care of your finance. Before pesa yako yote naweka mahali. Mimi sana nataka tio jaribu Europe. Ah, bado. Mimi sasa kwa jaribu Europe kwanza. Eka pesa yako. Ukiona ile pesa juu, juu obvious kazi za Gulf either ugongwe ama upokee poa. Either way, ma Europe ni elfu mia ngapi? 500. Do you know that? Kama tu majenti wengi wanakulia watu 150,000. Je, upigwe 5,000 maji? Upigwe 5,000 maji, utasema nini? Utadu before uende kazi nyingine ya 500,000 ama 400,000, make sure uko na backup kwa mfuko in case iende, unarudi Gulf. This guy yuko na hiyo 400 na kama 150 kwa mfuko, huyu jamaa anarudi Gulf. But sasa hivi guys, manzi, kuna shamba inauzwa. Jamaa alikuwa Gulf, kuna shamba inauzwa iko Matuu, Kivindani, 2 hours from Nairobi, 30 to 40 minutes from Thika town. Anauza price ya kutupa. Amesema mtu atakuja tuna 300K, wataongea. Kama utaka na 300K mtaongea. Amesema ako na all the documents that needed. Amejaribu bank, bank ikamwambia ni aje, lazima kuwe na biashara. Just look guys, how many times una waste pesa Gulf ujenga biashara nyumbani? Una waste pesa Gulf. Gulf kuna do bro, 50,000 shika 20K yako kwa biashara basi. Anza na biashara ya kuweka vitu nyumbani, unaanza online, watu wanaendea kwa nyumba. Ile time hata utataka kwenda kukopa banki itakupatia do. Huyu jamaa banki alimwambia huwezi kopa pesa kama una nini business, na business lazima kuwe na business permit. If you are Gulf here, take this challenge. Make sure fungua business mapema. Uko na pesa. Kama pesa biashara inataka nini? Registration. Register it kama uko hapa. Register it kama uko hapa. Ama ukishuka vacation, the first thing ni enda register hiyo biashara kwanza, ukuwe na permit. In case kikurambe, usiende kwa mtu mwingine kuomba pesa ama msaada, enda kwa bank itakupatia. Your business itakuokoa. Your business itakuokoa through that one. Masacco, kama uko Gulf, join Masacco, zinasaidia sana mtaani. Masacco ziko mingi by the way. Sisi sema majina zao because hawajalipia advertisement. Siwezi. Ona, but Masacco ziko ingia Masacco. Buy my shares. Kwa wanaume, mimi nasema tu mmoja, kwa wanaume kama uko pale hivyo, ende ujoin sacco ya Amerix Warriors, the Warriors, hiyo sacco yake ni poa sana. Itakusaidia kama kusaidia. Pia pale wanaume wana build masculinity pale hivyo. Sacco itakusaidia manzi. So this guy amesota guys. Jamaa ameparara nyumbani. Amekaa country Y for 2 years, amekaa country X for 1 year. Pesa yote jamaa hapo mtu astarehe vile vile, akarudi nyumbani sasa pesa yote imeenda. Jamaa amesota mtaani, anauza shamba. Kama pale unanunua shamba, make sure manze wewe ni text. Nipe namba jamaa muongee naye. Jamaa ako depressed, ako depressed. Jamaa anasema that mzee, na feel tu manze nichimbe tu chini niingie. Na feel tu manze nichimbe tu chini niingie kwa maana bro, sina macho kwa community.
Sina macho kwa family, nimekuwa Gulf, sasa na bandala na hata sindala nini slippers. Na katu mtu mwenye tu ako tu like my bro, popote bro huko manze. Pole sana lakini manze, just take heart. Itakuwa na ikiwa ikijipa bro, you've learned your lesson. Kila mtu amekaa Gulf lazima ako na lesson amelearn. Kama uko Gulf, either you learn a lesson ama ulilearn ama utalearn. Lazima kitakuramba ndio kuwa kimakini. There is no one atakutoa Gulf tu hivyo bila kuramba. Kiko kikiramba. It's very very rare. Lazima kanakuramba mahali useme hapa nililoba, nikienda pili nitafanya hivi na si. So guys, kama uko pale hivyo, my guy, sorry sana, utapata mtoto abai shamba na utarudi. Kwa wale wanataka shamba, manze, shamba ni shamba moja. Amseme uko karibu na baro whereby town hivi hapa hapo Matu. Eh? Just buy a plot hapo manze, muongee naye. Kijana bora rudi Gulf. Hataki hiyo shamba, bora rudi Gulf man. It's tough. Also pia ni hivi pia. Kama uko pale hivyo Gulf, usikue na pia pressure ya kubuy pia shamba ovyo ovyo, na buy shamba ovyo ovyo. Ndio ni shamba una buy. But hiyo shamba utailima. Hiyo shamba ndio ni asset. But kitambo upate hiyo customer, do you think it's easy? Ndio mwenye asset, but kitambo upate hiyo customer, do you think it's easy? Nunua shamba, ukijua shamba nitauza pesa, nitauza hivi na hivi na hivi, uko na shughuli zake. Ama nitajenga. Kama utajenga, tick. But uko na pesa kujenga kwanza. Ndio maana nasema before exit, kama buy shamba kama Gulf, make sure Gulf imekujengewa shamba. Useme wewe exit, utajenga siku nyingine. Nyumbani hakuna pesa. Na mtu wa Gulf kama ushazoea pesa, umezoea pesa. Mtu wa Gulf kama umezoea pesa, umezoea pesa. Hawa danganyane. Pale Kenya utalipa 15,000, 20,000 kufanya nini? Kazi ya ofisi ama kazi yote. But Gulf umezoea 20K ni kama maji kwako. Hey, bado unataka pesa ngapi? 20K. Ah, fanya hivi na kutumia 25K. Kwa maana unajua that pesa ipo. Manze guys, manze just take care of your finance. Hiyo ndio elimu yangu ya leo. Take care of your finance. My guy, manze, sorry. Always sorry. Always.